Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika video hii kwa ajili ya kujuzana mambo muhimu yanayofungamana na afya zetu, kadhalika maisha yetu kwa ujumla. Na leo biaunihi subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wake na taufiki yake Allah tabaraka wa ta'ala, tutaelezea madhara ya uchawi unaoitwa sihrul maaqude. Sihrul maaqude ni uchawi wa mafundo, na tunaambiwa min aqbahi sihri fil alami, ni miongoni mwa uchawi mbaya na una madhara makubwa kuliko chawi zote ulimwenguni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha ndani ya Qur'ani juu ya uchawi huu aliposema katika surati Al-Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, sema ya Muhammad, ninajilinda kwa Mola mlezi, Mola wa subhi, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na kutokana na shari ya kiza linapotanda, wa min sharri nafathati fil uqad, na ninajilinda kutokana na shari za wale wenye kupuliza katika mafundo. Wafasiri wa Qur'ani walipoifasiri aya hii wa min sharri nafathati fil uqad, walisema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawakusudia wachawi pale wanapofanya uchawi wao wa mafundo. Wanapofanya uchawi wao wa mafundo huwa wanachukua vinasaba vya yule wanayetaka kumroga, kisha wanaambatanisha na dawa zao za kichawi, wanafunga fundo la kwanza kwenye kamba maalum. Wakishafunga, wanayo maneno yao ambayo hutamka, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina. Wakishatamka yale maneno, wanafunga fundo, kisha wanapuliza na kutemea mate. Wanaweza kafanya hivyo kwenye fundo la pili na la tatu na la nne na kuendelea kwa kadiri anavyotaka kukuroga mchawi. Sasa uchawi huu unaitwa sihrul maaqudi, ni uchawi wa mafundo, lakini unaweza ukauita asihru nafith, uchawi wa kupuliza. Lakini pia unaweza ukauita sihrul marsud, uchawi wa kuvizia. Pia unaweza ukauita sihrul athar, uchawi unaoambatana na vinasaba. Na kitu chochote kinapokuwa kina majina mengi, basi kitu hicho kama kinafanywa kwa ubaya, basi ubaya wake huwa umepitiliza. Kupata majina mengi ni kwa sababu ya umashuhuri wake. Na huu ndio uchawi, baadhi ya wataalamu wanasema unaweza ukafanywa uchawi huu, yani unaweza wewe ukarogwa uchawi wa aina hii, then na uchawi pia ukarogwa, yani wewe unarogwa na ule uchawi uliotumika kurogelewa wewe, kurogewa wewe, pia na wenyewe unarogwa. Ni uchawi hatari sana, na ndio uchawi ambao alirogwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa dhalla mutaathiran bidhalika sihir ayaman, na akawa ni mwenye kuathirika na uchawi huo kwa masiku mengi kabisa. Hatta innahu rubbama kana yukhayilu ilayhi annahu fa'ala shay'a min umuri dunya wa lam yaf'alhu, mpaka ilifikia hadi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa inamfananikia, anadhani amefanya jambo miongoni mwa mambo ya dunia na hali ya kuwa jambo hilo hajalifanya. Ndio maana tunasema sihrul maaqudi, uchawi wa kufungwa, uchawi wa mafundo ni uchawi mbaya sana. Tunarejea katika hadithi ambayo ameikhariji Imamu Ahmad katika musnadi yake. Kadhalika hadithi hii ameikhariji Imamu Nasai fi Sunanil Kubra, katika kitabu kinachoitwa Sunanul Kubra. An Zaid ibn Arqami, hadithi hii wameikhariji kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam anahadithia, anasema sahara nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulu min alyahudi, bwana mmoja wa Kiyahudi aliwahi kumroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fashtaka lidhalika ayaman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anashtakia madhara ya uchawi huo kwa muda wa masiku mengi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huo asijue la kufanya. Fajaahu Jibril alayhi salam, mpaka alipoijiliwa na Jibril, amani iwe juu yake. Jibril alayhi salam alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ya Rasulallah, e Muhammad, e Mtume wa Allah, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na baada ya kukuroga amekufunga mafundo ya kichawi, na uchawi huo amekwenda kuweka fi bi'ri kadha wa kadha, katika kisima kadhaa wa kadhaa. Katika maneno haya ambayo Jibril alayhi salam amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana mambo ya kujifunza. Ilitosha Jibril alayhi salam amwambie Mtume, inna rajula min alyahudi saharaka, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga. Ilitosha tu aishie hapo. Lakini kwa nini Jibril alayhi salam akasema wa aqada laka uqadan, na akakufunga mafundo? Ina maana mtu anaweza akarogwa kisha na ule uchawi nao pia ukarogwa. Ndio pale uchawi unapofungwa inahesabika kwamba uchawi huo pia na wenyewe umefanya nini? Umerogwa. Kwa hiyo unatakiwa utibiwe vitu viwili, utibiwe uchawi wenyewe uliofanywa juu yako wewe, lakini pia na ule uchawi ufunguliwe. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengi wanakwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kushughulikia mambo yao, na huenda kesi zao zinafanana na mtaalamu ni mmoja na dawa ni zile zile, lakini utaona kuna baadhi ya wagonjwa wanafanikiwa na kuna baadhi ya wagonjwa hawafanikiwi. Tatizo ni moja na mtaalamu ni yule yule. Kwa nini hawa wanafanikiwa, lakini kwa nini hawa hawafanikiwi? Hawa wamefanikiwa kwa sababu waliporogwa hawakufungwa, na hawa hawakufanikiwa kwa sababu waliporogwa wakafungwa, lakini tatizo ni lile lile. Sasa kwa hawa wengine kuna kitu cha ziada, wamefanyiwa sihiri na baada ya kufanyiwa sihiri wakafungwa. Sasa mtaalamu yeye alijiingiza katika kuwarogoroa pasina kuufungua ule uchawi. Sasa huyu kwa kuwa alirogwa hakufungwa akapona. Wewe ambaye ulirogwa ukafungwa, ndio maana matatizo yamebaki pale pale. Ni masala ambayo yanahitaji maarifa ya hali ya juu na utaalamu mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukarogwa then ukafungwa, na ndivyo ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Jibril alayhi salam anamwambia, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, ya Muhammad, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga mafundo ya kichawi, na uchawi wenyewe umekwenda kuwekwa katika kisima kadhaa wa kadhaa. Na katika riwaya nyingine kilitajwa kile kisima kwamba ni Biiru Dharwani, ni kisima cha Dharwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezwa na Jibril alaihi salam aliwatuma maswahaba wake wakenda mpaka katika Biiru Dharwan. Ndani ya kisima wakakuta jiwe kubwa, na chini ya jiwe wakakuta hirizi yenye mafundo 11. Yani Mtume alirogwa lakini akafungwa yale mafundo 11. Na hirizi hiyo iliambatanishwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na maji ya kisima kile yalibadilika rangi, yakawa mfano wa rangi ya hina. Hiyo ni rangi ya uchawi. Cha kustaajabisha, uchawi umetolewa kisimani na ukapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume bado akawa anashtakia maumivu. Hii ni kuonyesha kwamba kuutoa uchawi mahala ulipowekwa sio sababu ya kumsaidia aliyerogwa, kwa sababu kuna haja ya kuufungua ule uchawi ndipo mgonjwa apone. Sasa uchawi umefikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume bado ana maradhi, bado anashtakia mashakil. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Jibril alayhi salam, akashuka na muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura mbili ukizichanganya unapata aya 11, na yale mafundo aliyokuwa amefungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yenyewe pia yalikuwa 11. Kwa kila aya moja inayotokana na muawadhataini ilikwenda kulifungua fundo moja la kichawi, mpaka zilipomalizika aya 11 na mafundo yote 11 yakafunguka. Tunaambiwa faqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kaannahu nashata min aqal, Mtume akasimama pale pale akiwa mzima wa afya, mchangamfu, kana kwamba hakuwa na maradhi. Sasa uchawi kama huu, ndugu mtazamaji, upo na unahitaji taaluma au maarifa ya hali ya juu ili kurogoroa. Almuhimu sio almuradi kwenda tu kwa mtu yoyote, sio kila mtu anaweza kukusaidia juu ya huu uchawi wa mafundo. Na zaidi ya 85% ya wale wanaotuijia katika kituo chetu, markazi yetu, kwa ajili ya kupata matibabu, wengi wamefanyiwa uchawi wa aina hii. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wengi wamezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wamemaliza waganga na waganguzi watumiao vitabu na mitishamba, lakini matatizo yako pale pale. Kwa nini? Kwa sababu wanashughulikiwa kuondosha tatizo, lakini hawafunguliwi, na ndio maana matatizo yanabakia kuwa pale pale. Lazima ufahamu, famina sihiri ma yurbatu bil ashjar, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa yule mchawi anakwenda kuufunga kwenye miti, na huwa kuna miti maalum. Lakini upo uchawi ambao unaweza ukaambatanishwa na kucha za mnyama maalum. Pia upo uchawi unaweza ukaambatanishwa na chuma au na mfupa wa mnyama maalum. Lakini pia upo uchawi ambao ukifanywa unaambatanishwa na meno ya mnyama maalum au na uzi maalum. Na huu uzi ndio wakati mwingine huwa unatumika kwa ajili ya kufunga mafundo. Inategemea mchawi anataka kukufunga mafundo mangapi. Sasa kuna namna ya kumtibu aliyesibiwa na uchawi kama huu. Cha kwanza kabisa anatakiwa aandikiwe kombe, na kombe hili liibtali sihri wa halli almaqud au almasuhur, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule aliyerogwa uchawi wa mafundo. Lazima aandikiwe kombe kama hilo. Tena kitaalamu tunaelezwa, wa in kana ba'idan sayushfa biidhnillahi ta'ala, hata kama mtu yuko mbali ukamtumia kombe lile ataponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio njia pekee kumrogoroa aliyerogwa then akafungua mafundo ya kichawi. Aandikiwe kombe liibtali sihri wa halli almaqudi, kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule alofungwa mafundo ya kichawi. Almuhimu aandikiwe Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha iandikwe kwa zaafarani na miski na mchanganyiko wa maji wardi. Lakini pia iandikwe Surat al-Ikhlas, iandikwe muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Lakini pia kuandikwe lau anzalna hadha al-Quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Lakini pia lazima ziandikwe ayatu munasabat Aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi, aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Kisha kutiwe maji ambayo ni safi sasa. Theni yale maji yasomewe dua, kifanyike kisomo kwa ajili ya ibtali sihri wa halli al-maqud, kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kwa ajili ya kumfungua yule aliyerogwa kisha akafungwa mafundo ya kichawi. Na miongoni mwa dua ambayo ni mujarrab, ambapo lazima yasomewe yale maji, lakini pia ikiwezekana kama yule mgonjwa yupo naye asomewe dua hii. Miongoni mwa dua ambazo ni sahihu wa mujarrab ni dua hii. Yale maji yatasomewa bismillahir rahmanir rahim, laqattu sihra kulli sahiri, nimeunyofoa uchawi wa kila mchawi, wa aqda kulli aqidin, na kifundo cha kila aliyefunga, wa kaida kulli kaidin, na nimevitengua vitimbwi vya kila aliyefanya, an fulani ibni fulani, vitimbwi hivyo na vifungo hivyo nimevitengua kutoka kwa fulani ibn fulani. Hapo litaandikwa jina la yule mgonjwa, na kama anasomewa litatajwa jina la huyo mgonjwa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye aliye hai aliye msimamizi. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Kisha itaandikwa aya hii, wakasema wale wachawi, ewe Musa, imma uanze wewe kutupa huo uchawi au tuanze sisi kuonyesha miujiza. Qala bal alqu, Nabiyullahi Musa akawaambia, bali anzeni nyinyi kutupa huo uchawi. Na wale wachawi walipotupa, fa idha hibaluhum wa isiyuhum, tahamaki zile kamba kamba zao na silaha zao za kichawi, yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa, zikawa zimeleta sura kama vile ya majoka kutokana na ule uchawi wao, zikawa kama zikitembea zile kamba kamba. Fa aujasa fi nafsihi khifa, akaingiwa na hofu Nabiullahi Musa katika nafsi yake. Qulna la takhaf innaka antal a'la, tukamwambia usiogope, hakika wewe utakuwa juu. Naqadtuka ayuha sihri, nimekutengua ewe uchawi, wal aqda, na kifundo, wal kaida, na kitimbwi, wal hasad wal aini, na husuda na kijicho, an fulani ibni fulani. Hapo litatajwa jina la yule mgonjwa au litaandikwa jina la yule mgonjwa. Nimekutengueni bi asma'illahi tammat, kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, wa ayati llahi al-amma, na kwa aya za Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Wa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, an la ta'alu alayya wa atuni muslimin, ya ma'ashara aljinni wal insi was sahara washayatin, enyi kundi la majini, binadamu, wachawi na mashaitani. Abtaltu sihrakum, nimebatilisha uchawi wenu, wa naqadhtu kaidakum, na nimetengua vitimbwi vyenu, biyasin, kwa siri inayopatikana katika surati Yasin, wa alif lam mim wa ha mim ain sin qaf. Dua hii atasomewa mgonjwa, yawezekana ikawa ni mara 7 au mara 21 au mara 41. Anaweza akasomewa mgonjwa, lakini pia lile kombe lililoandaliwa linaweza likafanyiwa au likaazimiwa kwa dua hii. Mgonjwa atatumia kombe hili kunywa pamoja na kupaka. Tunaambiwa takriban kwa wiki 2 tu mgonjwa sayushfa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na inategemea mgonjwa au mwenye tatizo amerogwa nini, kwa sababu huu uchawi wa mafundo huu anaweza akarogwa afya, lakini pia anaweza akarogwa uchumi, anaweza akarogwa biashara, anaweza akarogwa ndoa, anaweza akarogwa kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa hiyo atatibiwa kwa njia hizi kulingana na namna alivyorogwa. Lakini pia tunamshauri Asiache kutumia mafuta haya, yanaitwa Suluhisho Oili. Yameitwa suluhisho la matatizo, ambapo tunasema mafuta haya ni kama vile mudhadatu lilhayawi, hutatua changamoto nyingi za kimaisha unazozijua na zile usizozijua. Lakini pia lazima apate dawa hii inaitwa Bompoda. Ni dawa muhimu sana kwa sababu inaingia katika mfumo wa damu na kwenda kupambana na sihiri iliyoko kwenye damu. Kwa sababu mchawi wakati mwingine anaweza akakuroga, lakini sihiri ikawa iko ndani ya damu. Kwa lazima upatiwe dawa ambazo zitaingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kubatilisha uchawi. Na jambo hilo si geni kwamba mchawi ana uwezo wa kuingiza uchawi kwenye damu yako, si jambo geni. Kwa sababu mchawi anapotaka kufanya uchawi huwa anamtumia shaitani wa kijini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaitana yajri min al-insani majra dam, hakika shaitani amepewa uwezo na Allah wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa kama shaitani wa kijini ndio anayetumika kuingiza uchawi katika mwili wako, kwa hiyo ana uwezo wa kuweka uchawi kwenye damu na ukaenea mwili wako mzima kupitia blood stream, zile njia za damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuipata hii dawa inayoitwa Bompoda, na huduma zetu zitakufikia mahala popote ulipo, iwe ni ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi. Almuhimu tu sehemu unayoishi iwe inapatikana huduma ya DHL. Tunatuma dawa Marekani, tunatuma dawa Uingereza, lakini pia tunatuma Imarat, katika nchi za Khalij, iwe ni Dubai, iwe ni Sharjah, lakini pia hata kwa ndugu zetu walioko Oman, Qatar. Almuhimu huduma ya DHL iwe inafika. Na uzuri wa kituo chetu, utakapokuwa umejisajili kwa ajili ya kutumiwa dawa, hata kama dawa zitapotea utatumiwa tena kwa mara nyingine, na tayari tutakuwa tumekuweka kwenye faili letu la wagonjwa. Hivyo basi utatibiwa mpaka pale utakapopona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, wawe ndani ya nchi au nje ya nchi, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizo zinazoonekana hapo katika skrini yako ya simu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki kwa haya tuliyojifunza, kwani yeye ndiye waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.